Baraza Kuu la Ushauri kwa Waislamu nchini KEMNAC limetishia kuishtaki tume ya mahakama JSC endapo itaorodhesha wanawake kuwa miongoni mwa watakaonuia kuteuliwa katika wadhifa wa kadhi mkuu nchini.
Kwanza JSC ikichukua chief kadhi mwanamke au ajiri kadhi mwanamke, we will sue them, kwa sababu sheria ya Kiislamu ni tofauti na sheria ya demokrasia.
Akizungumza katika kikao cha kutoa shukrani kwa Jaji Mkuu Bi Martha Koome kwa hatua aliyochukua ya kusitisha zoezi hilo la mahojiano kwa waliokuwa wametuma maombi ya kuwa makadhi kwa jumla.
And we requested the government to suspend the exercise. And we are happy to note that the government, in collaboration with the Chief Justice of Kenya, Our Lady Justice Martha Koome, officially they have suspended the exercise until further notice. Sisi kama baraza tunasema asante sana Mama Martha Koome kwa kusimamisha interview za makadhi wa vijiji ambazo miaka yote zinaenda kikabila kabila, kirangi rangi, kimiji miji, kijamaa jamaa. Ni mara ya kwanza Waislamu wamepata ushindi kupitia KEMNAC na chini ya uongozi wako wa busara Mama Martha Koome, Chief Justice. Pole wale ndugu zetu ambao wali apply na hawakuwa shortlisted, hawakutoka kwa list. Sisi kama baraza tuna masikitiko makuu kwa waliowafika, lakini kama ndugu zenu hapa kwenye baraza inshallah tuko na nyinyi. Imekuwa nullified hii, tutahakikisha next time inshallah mwaingizwa katika list inshallah.
Mwenyekiti wa baraza hilo Sheikh Juma Ngao amesema wanawaheshimu sana wanawake, hata hivyo katika suala hilo la kidini waache kupotoshwa na sera za kimagharibi.
Na hatudharau wanawake. I want to be very clear. Hatudharau wanawake hata kidogo. Uislamu hudharau wanawake. Uislamu uheshimu wanawake. Sisi tunawaheshimu wanawake kama mama zetu wanatuzaa na kama dada zetu, lakini wajiweke mahala ambapo Mungu amewaweka.
Sheikh Amir Zani kwa upande wake amependekeza zoezi hilo liendeshwe kwa uwazi bila kuzingatia misingi ya kitabaka wala rangi.
Kwa hiyo safari hii tunataka tuone Chief Kadhi wa Kenya safari hii ikiwa hatakuwa Mkikuyu awe Masai. No, akina Abdul Mahfud Gafur weka kando. Tunataka safari hii Chief Kadhi atoke katika jamii nyingine, mkoa mwingine. Hiyo ndio tujue kwamba Uislamu ndio, kwa sababu hatutaki tena mambo ya filifinyange. Hatutaki mambo ya filifinyange. Uislamu huo umekwisha. Na wakati ni huu wa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu yeye babake ndio mwanzilishi wa taifa hili, na alhamdulillah vile alivyokuwa akisikiza Waislamu mzee wetu Jomo Kenyatta, kijana naye anafuata hivyo. Thank you my brother.
Mashehe wengine wasiachwe nyuma, wakionekana nao kuelekeza shukrani zao kwa serikali na idara ya mahakama kwa kuufanyia kazi ushauri wao.
Ifuatwe pasi na kuangalia misingi wa rangi ya mtu wala kabila la mtu. Na hii iwe ni mfano mwema kwa vile vyama vingine kama vyama vya CIPK, vyama vya SUPKEM.
Nikisema kilio cha umma ni kutetea kila Muislamu ambaye amehitimu, kila Muislamu ambaye amesoma vizuri, awe na yeye atakuwa ni mwenye kupata haki kama vile wanavyopata haki wengine.
Na haya si ya Kenya tu, yatakuwa ni Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima. Leo wamejua kwamba Kenya kuna haki, Waislamu wanapatiwa haki yao, na hii ni shukurani kubwa sana kwa Chief Justice Martha Koome.
Waislamu tushikaneni. Tumeachwa nyuma kwa sababu Waislamu kila mtu ni mjuaji. Hiyo ndio imetufanya sisi Waislamu tumekosa mambo mengi. Leo tumepata nafasi, la kushangaza tumepata nafasi kwanza ya title deed. Waislamu tumenyamaza kimya.
Makanisa yatakuja mengi. Sisi tumekaa tu vipembe vipembe kulaumiana. Imekuja masala haya, alhamdulillah. Tena mimi nikimshukuru Mwenyezi Mungu kutoka hiyo miaka hiyo ya uhuru, jambo hili halijakuwa namna hii.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Amin Ngare.